Akiwa kashikilia nyaraka za kibenki mikononi mwake, kwa taratibu binti Johari alielekea chumba maalum cha maongezi cha benki yao. Chumba ambacho kilitengwa maalum kwa ajili ya kufanya maongezi na wateja wa hadhi kubwa sana wa huduma za kibenki zilizotolewa na benki ya NIB, ambapo ndipo Johari alikuwa akifanyia kazi. Moja ya majukumu ya Johari hapo benki ilikuwa ni kuonana na kufanya mazungumzo na wateja wakubwa wakubwa wenye uwezo wa hadhi kubwa. Ndani ya chumba alichokuwa akielekea Johari kulikuwa kuna bwana Jama Banji, ambaye huyu alikuwa ni mfanyabiashara maarufu na ni mtu tajiri sana na aliyekuwa miongoni mwa wateja wakubwa kabisa wa hiyo benki ya NIB. Hivyo Johari alikuwa anaelekea kwenye mazungumzo na kumhudumia mteja mkubwa wa hiyo benki. Ndani ya hicho chumba bwana Jama Banji huyu alikuwa akashikilia kikombe cha kahawa akiwa anainywa taratibu kabisa, huku macho yake alikuwa ameyarushia kwenye runinga ya kisasa iliyokuwamo ndani ya chumba hicho, na ambayo kwa wakati huo ilikuwa inarusha taarifa ya habari, na wakati huo kiyoyozi kilikuwa kikipuliza hewa ya ubaridi kwenye chumba hiko. Mara tu Johari alipofungua mlango wa chumba hicho na alipoweza kuingia, Bwana Banji alitoa macho yake kutoka kwenye runinga na kumtazama Johari aliyeingia ndani ya hiko chumba, huku akiwa kajaza tabasamu usoni mwake na alionekana nadhifu sana kwa suti aliyokuwa ameivalia. Kwa bashasha, Johari aliongeza tabasamu la uso wake, akaelekea kukaa kwenye kochi lililokuwa limetazamana na kochi lililokaa Bwana Banji. Kisha akamkaribisha na akamwambia jinsi benki yao ya NIB ilivyokuwa na furaha kuendelea kumhudumia mtu wao wa muhimu katika uwekezaji nchini. Maongezi yao yalihusisha mapitio ya faida za gawio ambazo Bwana Banji alizipata kutokana na kuwekeza kwenye kampuni na miradi mbalimbali ambayo benki ya NIB ilimshauri mfanyabiashara huyo awekeze. Kwenye kikao hicho, Bwana Banji alijawa na furaha sana, kwa maana miradi yote iliyoshauriwa kwamba awekeze na watu wa benki hiyo ilikuwa imemuingizia fidia nyingi sana, na hivyo akamwahidi Johari ya kwamba ataendelea kutumia huduma za kibenki, yani benki huduma hiyo ataendelea kuitumia na ataendelea kufuata ushauri za benki hiyo juu ya masuala ya uwekezaji. Kikao cha siku hiyo na Bwana Banji kilienda vizuri sana. Kilienda vizuri sana. Johari alisifiwa na wafanyakazi wenzie na uongozi wake pale kazini kwa kuweza kushughulika na wateja wakubwa wakubwa wa hiyo benki na kuhudumia vizuri wateja ambao walikuwa wana hadhi kubwa, na kila benki ilikuwa inawalilia sana na kufanya jitihada za kuwapata. Johari alijawa na furaha na kujiona mwenye bahati na akili nyingi sana kwa kuweza kufanya kazi na kushughulika na watu wa hadhi ya juu. Alijivunia sana hilo moyoni mwake. Kwa hakika Johari alikuwa ni mwanamke mwenye bahati sana. Alikuwa ni msomi, alikuwa ni mrembo mwenye unyenyekevu wa hali ya juu. Johari alipendwa na watu kila mahala, maofisini, majirani, kote alikokwenda Johari alipendwa. Alikuwa na uwezo mkubwa sana, kwa maana kazi yake ya benki ilikuwa inamlipa vizuri na kumpa heshima. Na pia Johari alikuwa kashaolewa na alimpenda sana mume wake ambaye alikuwa anaitwa Malcolm Munyisi. Malcolm alikuwa akifanya kazi katika shirika moja la kimataifa, kazi ambayo ilimfanya asafiri sana kwenda nchi za nchi, katika nchi za Ulaya, Uarabuni, China na hata Amerika. Johari alifurahia sana kazi hiyo ya Malcolm ambaye ni mume wake. Hakika Johari alionekana mwenye bahati sana kwa wakati huo. Ila kama inavyosemekana miongoni mwa maneno ya Waswahili ya kwamba hakuna kizuri kisichokuwa na kasoro, basi ndivyo hivyo pia ilivyokuwa kwa Johari Chande Munyisi. Na kichwani mwake Johari aliwaza sana mambo yaliyomtia kasoro. Pamoja na furaha zake na bahati zake alizokuwa akimiminiwa na Mwenyezi Mungu, katu Johari Hayakutoka kichwani mwake mambo yaliyomtia kasoro, na alikuwa anayawaza sana. Mambo yenyewe yaliyomtia kasoro yalianza kama miaka 14 kabla ya wakati huo, enzi ambazo Johari alikuwa ni binti yatima mwenye maisha magumu, ila binti aliyokuwa kajawa akili kwamba alipata nafasi ya kuweza kujiunga na chuo kikuu. Kwa ugumu wa maisha aliyokuwa nao Johari kwa kipindi hicho alichokuwa akisoma, alijikuta akiingia kwenye mahusiano na kijana mtukutu sana aliyekuwa anaitwa Kutu. Kutu alimpenda sana Johari. Kutu alimpa kila kitu Johari, na akawa akimshawishi Johari ajiunge na kundi la kiharifu la kivamizi lililokuwa linaitwa Mapanya. Johari katu hakukubali kujiunga na kundi hilo, kundi la kiharifu. Basi ilifikia siku moja ambayo Johari alitimuliwa chuo na akaambiwa kwamba hatofanya mitihani ya mwisho ya semista hadi atakapoweza kulipia ada ya chuo. Kitendo hicho kilimuma sana na kilimtia sana hasira Johari kwa kipindi hicho, lakini hivyo alifanya maamuzi mazito sana ya kuamua kujiunga na kundi la kiharifu la Mapanya la huyo mpenzi wake aliyekuwa mpenzi wake aliyekuwa anaitwa Kutu, ikiwa kama ni njia yake kuweza kujinasua kutoka kwenye ukuta. Hivyo kwa msaada wa bwanake Kutu, Johari alifanikiwa kujiunga na kundi hilo la kiharifu. Na akiwa ndani ya kundi hilo, haraka sana Johari alipata ada ya kuweza kulipia chuo na pesa nyingi sana za kufanyia mambo mengine, na akawa mshirika mkubwa sana wa uhalifu wa kundi hilo ambalo lilikuwa linafanya uhalifu katika maeneo mbalimbali kwa kupora, kubaka, kuiba watu, kuwaibia, yani kusaidia usambazaji wa madawa haramu. Hilo kundi ndio lilikuwa linajihusisha na hivyo vitu. Johari aliona kila kitu kinakwenda sawa kwa kushiriki kwake kwenye uhalifu wa hilo kundi la Mapanya, mpaka usiku mmoja ambapo mambo yalipoanza kwenda kombo, mambo yalianza kwenda tofauti baada ya kuvamia nyumba ya mfanyabiashara mmoja hivi wa madini mwenye asili ya Kiasia. Katika huo usiku mnene wa manane, kundi la Mapanya wakiwa wamevalia vinyago usoni na silaha za bunduki, masime na mapanga, walivamia nyumba ya huyo mfanyabiashara wa madini. Walifika na gari yao aina ya Alphard wakiwa kundi kubwa sana, na walijipanga wakiwa na uelewa wa ramani nzima kabisa ile nyumba ya yule mfanyabiashara huyo, na walikuwa wakifahamu kila mahala ambapo vitu vya thamani vilikuwa vimefichwa kwenye hiyo nyumba ya mfanyabiashara huyo. Tena walikuwa na funguo zao wenyewe za milango. Mlango wa kila kona wa nyumba hiyo walikuwa na funguo bandia za kufungulia. Bila huruma, kundi la Mapanya walimshushia mfanyabiashara huyo kipigo kikali mbele ya familia yake, na kisha walianza kupekua kila walipofahamu pana vitu vya thamani na kuanza kuchukua vitu hivyo. Johari alikuwa ni miongoni mwa wahalifu wa hilo kundi la Mapanya. Tena ni mtoto wa kike pekee kwenye hilo kundi. Alishiriki vyema kabisa katika hilo tukio la kikatili, na alishuhudia jinsi wahalifu wenzie walivyomdhalilisha yule mfanyabiashara na mke wake mbele ya mabinti zao wawili. Johari alishuhudia jinsi yule mfanyabiashara akidhalilishwa mbele ya mkewe na mabinti waliolazimishwa kulala kifudifudi kwenye ile sebule ya ile nyumba yao na kuzuiwa kutoa kelele za aina zozote zile na kupewa vitisho vya kukatishwa maisha dakika yoyote ile. Atayetokea tu kanengeneka kwa namna yoyote ile basi watamuua. Mfanyabiashara wa watu maskini ya Mungu alikuwa yuko hoi, kagalagazwa sakafuni, damu zilikuwa zinamtoka mdomoni na puani. Alikuwa akakosa kabisa la kufanya zaidi tu ya kulia, na alikuwa analia kwa sauti ile chini chini, huku akiomba wahalifu wale wabebe kila wanachokiona kinawafaa kisha waondoke, ila uhai wamwachie. Johari alikuwa amevaa kinyago. Alimwangalia mzee huyo na kuona jinsi alivyokuwa analia kwa Mungu wake.
Na pia alivyokuwa anawalilia watoto wake. Na mara akamuona mpenzi wake Kutu akitoa bunduki, akamnyoshia yule mzee na familia yake ili awaue. Hapo sasa Johari alijikuta anaingiwa na huruma kidogo, na akamwomba kitu mpenzi wake Kutu kwamba amwache yule mzee asimuue. Kutu ambaye alikuwa ni mharifu sugu akamtazama Johari. Sugu kwanza akaachia nani? Kutu ambaye alikuwa ni mharifu sugu, alikuwa ni mharifu aliyeshindikana. Huyu jamaa Kutu akamtazama Johari. Kutu akaangua kicheko cha kishetani shetani, kisha akafyatua risasi kutoka kwenye bunduki hiyo. Alimuua yule mzee. Hivyo Johari alishuhudia kabisa mzee huyo wa watu jinsi ambavyo risasi inatawanyisha kichwa chake na kumpoteza uhai ndani ya sekunde. Huku mke wa huyo mzee na mabinti zao wakishuhudia na walishindwa kujizuia, wakatoa kelele wa kilio. Mara Kutu akafyatua tena risasi kwa wote wale waliokuwa pale. Huyo mama wa Kiarabu na mabinti zake wote wawili waliuawa. Johari sasa hata kinyago alichokuwa amekivaa alikivua. Hakuamini alichokishuhudia, kilichotendwa, kile kitendo na mpenzi wake Kutu. Hakuamini Johari. Johari alijikuta akitetemeka kwa kuogopa kile alichokuwa amekiona. Macho ilimtoka, akajikuta akamvamia Kutu na kumhoji kwa hasira umuhimu hasa wa kuwaua yule mama na mabinti pamoja na baba yao yule mfanyabiashara. Kulikuwa kuna umuhimu gani? Kutu lili jamaa jambazi bobezi kabisa akamtazama Johari kwa jicho la ukali sana, kisha akamnyoshia bunduki akamwekea kichwani. Johari alikuwa na hasira sana kwa wakati huo, na hata Johari hakuogopa hiyo bunduki alikuwa amewekewa kwenye paji la uso. Tena wakati huo Johari mwenyewe alikuwa na bunduki yake mkononi, na ndipo wale wahalifu wengine pia katika hilo kundi lao ambapo hawakushtushwa na kile kilichokuwa kimetendwa pale na Kutu, walikuwa wameshamaliza kubeba vitu vya thamani vya ndani ya nyumba hiyo. Hivyo wakaamrisha bwana Kutu na Johari waache ule upumbavu wao walikuwa wanaofanya. Wakaamuru, bwana, hebu tuondoke wote, tuondoke haraka hapa, tuko kwenye hii nyumba bana. Hivyo wote wakiwamo na Johari pamoja na Kutu walitoka nje haraka na kurukia kwenye gari yao walikuja nayo, kisha wakaondoka pamoja na pesa, vitu vya thamani walivyokuwa wameviiba. Usiku wa siku hiyo na wiki kadhaa zilizofuatia, Johari alishindwa kulala kabisa, kwa maana kila mara alipolala ilikuwa ni lazima aote juu ya ile familia aliyoshuhudia ikiuawa, na aliyeua yale mauaji alikuwa ni mpenzi wake Kutu. Kwenye ndoto moja Johari aliota wanawake watatu waliokuwa wamevalia mavazi meupe na kujifunika hijabu, wamelala kifudifudi kwenye sakafu, huku damu zikiwa vuja kutoka vichwani mwao na kuchafua nguo yao nyeupe waliokuwa wamevaa. Aliota hivyo Johari akihangaika kuwapindua ili aone sura za wale watu na kujua ni akina nani. Ila ghafla waliamka wao wenyewe na wakamtazama Johari. Johari aliona sura za wale watu wote ni za yule mama, wale mabinti wawili waliouawa na mpenzi wake Kutu, kwa sababu Kutu ndiye aliyewaua. Kwa hiyo wale watu kama walikuwa wamemtokea ndotoni Johari. Kwa hiyo kila mara taswira za yule mama na wale mabinti zake wawili zilikuwa zinamjia Johari. Mara nyingine aliota kabisa wakimlilia kwa uchungu mwingi sana. Sijui tuseme ndo mizimu. Mida mingine alilala akihisi wapo nje ya dirisha la chumba chake kwamba wanamlilia. Kwa kila mara Johari alisikia sauti ya yule mzee aliokuwa akiitoa muda mchache kabla hajakutwa na mauti. Johari alisikia maneno ya yule mzee yakisema la ilaha illa la ilahi ilahi la. Alisikia sauti hiyo ikianza kidogo kidogo na kisha ikawa inapanda na mara ikawa inageuka sasa kuwa kilio kikubwa sana cha yule mzee akimlilia. Kwa zile roho za watu waliouawa zilikuwa zikimlilia Johari. Kama hiyo haikutosha, miezi michache baadaye Kutu alihusika katika ajali mbaya sana.
Johari ambaye alikuwa na mahusiano na Kutu alipokea zile taarifa alishtuka sana kujua kwamba Kutu alikufa kinyama kwa kuteketea kwa moto baada ya basi alilokuwa akisafiria kupata ajali na kisha kuwaka moto. Tena katika hali isiyoeleweka kabisa, abiria wote wa basi hilo waliwahi kutoka kwenye basi hilo kasoro Kutu tu peke yake ambaye alinasa kwenye siti. Kwa hiyo alichelewa kutoka, hivyo aliteketea kwa ule moto, huku watu wakishindwa kumwokoa kutokana na ukali wa ule moto, hivyo alikufa huku anajiona. Johari alishtuka sana kwa ile taarifa ya kifo cha mpenzi wake Kutu. Johari alitetemeka na moja kwa moja alielewa kabisa huu ulikuwa ni mkosi. Haiwezekani kwenye ajali wenzako wote wapone, we peke yako kwenye siti ijiloki ushindwe kutoka. Kama haikutosha, wahalifu wengine wawili wa lile kundi la mapanya walipata ajali mbaya sana, walifariki. Huku ndani ya wiki hiyo hiyo wahalifu watatu pia wa kundi la mapanya waliuawa kinyama sana na maskari walipokwenda kufanya uvamizi katika nyumba moja mitaa yenye ulinzi mkali sana. Wahalifu wengine walipotea hivyo. Johari hakuwasikia wala kuwaona tena zaidi ya kuona tu matangazo kwenye vyombo vya habari wakitafutwa na ndugu zao. Johari aliuelewa mkosi huo ya kwamba ulitokana na Kutu kuua ile familia ya yule mfanyabiashara wa madini pamoja na familia yake wasiokuwa na hatia. Ila kichwani mwake Johari alijiuliza sana, mbona yeye hayamkuti haya yanayowakuta wenzake? Na hivyo aliishi kwa hofu sana na wasiwasi, ila hakupatwa na lolote, japo ndoto iliendelea kumjia, ndoto za ajabu ajabu, mpaka usiku mmoja alipopata ndoto ya kutisha sana. Usiku huo Johari aliota akitembea na kukimbia kimbia katikati ya msitu mnene sana wa kutisha, akiwa na kiu, jasho linamtoka, nywele zikiwa zimemtimka timka, gauni lake lilikuwa chafu kweli kweli, huku akiwa kajawa na hofu, wasiwasi na mashaka, na huku akisikia sauti za vilio, sauti za vicheko. Mara akajikuta katokea nje ya msitu huo mnene sana, msitu uliokuwa umeshona, na akaufikia uwanja mkubwa. Katikati ya huo uwanja Johari aliona kwamba kuna watu wamekaa kwenye jamvi, wamevalia mavazi meupe, walikuwa watu kama sita hivi. Ndoto hiyo. Johari alipoangalia kwa makini aliona kuwa kumbe miongoni mwa wale watu walikuwamo yule mfanyabiashara aliyeuawa pamoja na mkewe na mabinti zao wawili, huku akiwa pamoja na wanaume watatu wengine warefu sana na waliovalia mavazi meupe. Kiukweli kwa hofu Johari alishindwa kuwakimbilia. Alibaki tu akiwaangalia hadi walipomuona na kunongonezana jambo, kisha moja kati ya wale wanaume watatu akainuka na kusimama na kumuelekea Johari huku uso wake akiwa ameukunja kweli kweli. Alijongea mpaka akamfikia Johari. Johari alijikuta akiishiwa nguvu. Alishindwa kusimama Johari. Alijikuta anapiga magoti mbele ya mwanaume yule. Yule mtu alipomfikia Johari, alisimama pembeni ya Johari na kuanza kuongea kwa sauti ya kutisha kwamba Johari, Johari, binti mrembo uliyeingia kwenye majanga, binti uliyekosa imani juu ya Mungu wako. Mungu wako akupe riziki, ukachukua maamuzi ya kujiunga na kundi la kihalifu ili kufanya maovu. Ulijiaminisha kuwa yangeweza kukuondolea ukata na kukuondoa kwenye lindi la umaskini. Sasa hiyo sauti alikuwa anaongea yule mtu, huku mavazi yake yakiwa ni meupe, akiwa anang'aa, mng'ao wake unaweza kukumiza hata macho. Yule mtu akaendelea kuzungumza akasema, Johari, wenzio wa kundi lenu la kihalifu wamepata mikosi na kupoteza uhai wao, na hakika nakwambia wao ni wa motoni. Hivyo wewe mhalifu unaweza kujua uchungu wa yule baba na mkewe kupoteza uhai na kuona mabinti zao wakiwa pamoja kule hela? Unaweza kujua uchungu huo? Aliuliza yule mwanaume huku akimnyoshia Johari mkono awaone baba na mkewe na wale mabinti zake waliokuwa wamekalia kwenye jamvi pale kati ya uwanja. Na kisha akaendelea kumwambia kwamba wewe Johari utabeba mzigo wa utasa ili ujue uchungu wa kukosa mwana. Huo ndio utakuwa mtihani wako wa kukufunza kuwa na imani. Huo utakuwa ni mtihani wako ili kukurudisha katika mstari wa ubinadamu. Binadamu mtenda mema, nenda tenda kwa akili, ikiwezekana tubu popote itakapobidi na fanya toba. Mungu atakusamehe na utakuwa miongoni mwa waja wema. Ila ukiendeleza ubinafsi wako, mikosi zaidi itakuwa yako. Alimaliza yule mtu kuongea hayo na kisha akatoweka. Kisha wale watu wengine wote walikuwa pale uwanjani waliokuwa wamekalia jamvi, akiwemo yule baba na familia yake, walitoweka pia. Baada ya kuamka kutoka kwenye ndoto hiyo, Johari hakuota tena ndoto mbaya. Ila sasa kutokana na imani yake ndogo alipuuza ndoto hiyo na hakuitilia maanani. Hakutilia maanani kwamba nini hasa ilimaanisha kwenye maisha yake. Kuanzia wakati huo na kuendelea na maisha yake ya kawaida, hakuelewa inamaanisha nini ndoto hiyo. Baadaye Johari alihitimu elimu yake ya chuo kwa ufaulu wa alama za juu sana. Hivyo alipata ufadhili wa kuendelea kusoma kwa ngazi ya masters na aliweza kupata ajira. Hivyo alibadilisha kabisa hali ya maisha yake na ya shangazi yake aliyokuwa anaitwa Roda, ambaye ndiye aliyemlea baada ya wazazi wake kuweza kufariki alipokuwa mdogo. Johari akaja kufahamiana na mtu aliyekuwa anaitwa Malcolm Munyisi, na alipendana naye sana na mpaka ilifikia stage ya kufunga naye ndoa. Kisha alijaliwa kuweza kupata nafasi muhimu sana kufanya kazi katika benki ya NIB iliyokuwa moja ya mabenki makubwa nchini. Kwa ujumla maisha yake Johari yalionekana yamekamilika, maisha yaliyobarikiwa na Mungu na ambayo kila mwanamke angeweza kuyatamani. Ila Johari aliishi katika ndoa na mumewe Malcolm kwa miaka 10 pasina kupata mtoto wala ujauzito wala dalili yoyote ya unukio wa ujauzito. Johari alifahamu vizuri tatizo lake lilitokana na mkosi. Mkosi aliojiokotea kutokana na maasi yake aliyoyatenda huko nyuma. Ila akiwa pamoja na mume wake walihangaika mahospitali kwa wataalamu wa tiba za uzazi, ambapo tatizo lilionekana lipo upande wa Johari. Tena tatizo lililowastajabisha wataalamu, kwa maana viungo na maumbile yake hayakuwa na kasoro yoyote yale iliyopelekea labda Johari akose ujauzito. Sasa kadiri miaka ilivyokuwa inazidi kwenda, Johari alizidi kuwa mwenye wasiwasi ya kwamba ipo siku aidha mume wake Malcolm ama ndugu zake Malcolm watazidiwa na hamu ya kuona mtoto kwenye familia na pengine hata kulazimisha ndoa ya kuvunjika. Aliwaza sana Johari juu ya jambo hilo na aliombea sana lisimtokee ndoa yake kuvunjika na Malcolm. Kwa upande wa Malcolm, yeye alikuwa ni mtu mwenye mambo ya kizunguzungu sana. Pengine ilitokana na maisha aliweza kulelewa, kusoma Ulaya na kwenda Ulaya kila mwezi. Hivyo yeye aliangalia tatizo la mkewe la kutokupata ujauzito kama tu tatizo la kuendelea kulishughulikia, na alizidi kuonesha mapenzi kwa mkewe. Ila sasa tatizo ilikuwa ni mama yake na Malcolm pamoja na mdogo wake wa kike aliyekuwa anaitwa Snura, ambao wao sasa walikuwa ni waongeaji na walikuwa na mambo ya ukorofi ukorofi. Basi siku moja Malcolm alimchukua mpenzi wake Johari na kwenda naye kwao kwa mama yake kutembea. Siku hiyo walikuta kuna wajomba, baba wadogo, shangazi, mama wadogo wa Malcolm, wote walikuwa wapo hapo. Kwa mshangao walioupata kwa kutokutarajia uwepo wa ndugu wote hao, Malcolm na Johari wakaambiwa kwamba hao ndugu wote walialikwa wajumuike siku hiyo kuzungumzia mambo mbalimbali ya msingi ya kifamilia, ikiwamo na kumshauri Malcolm kwenye masuala muhimu ya kimaisha. Wakiwa ndugu wote wamekaa chini ya mwembe nje ya nyumba ya kina Malcolm, na Johari akiwa yupo hapo, alikuwa akijinyenyekeza mbele ya maongezi yao. Mara mmoja wa mjomba wa Malcolm alianza kuongea jinsi alivyojaliwa kuwa na watoto watano wa kiume ambao aliwaita majembe na aliwasifu ni vidume haswa. Na mara shangazi yake Malcolm akadakia na kueleza jinsi ambavyo alivyojaliwa kuzaa watoto 7, na akashangaa hasa kwa nini vijana wa kileo hawaelewi umuhimu wa kuwa na watoto mapema ili hali uhai ni mfupi. Johari hakufurahia yale maongezi yao. Aliona kabisa yanamsakama yeye pamoja na mume wake kwa kukosa mtoto. Sasa katikati ya mazungumzo hayo alisikika binti mdogo mzuri alionekana ni mpole na kuamkia kwa heshima, na akajieleza kwamba kaja kumtembelea Snura, yani mdogo wa kike wa Malcolm. Mama Malcolm kwa furaha sana alimkaribisha binti huyo na kumweleza akaelekee huko nyuma ya nyumba kwenye jiko ambapo Snura alikuwepo akipika. Na binti huyo akaelekea huko, huku nyuma yake hapo chini ya mwembe ndugu zake Malcolm walimtupia macho huku wakiwa na furaha na kuanza kumsifu. Alianza babake mdogo Malcolm kusifia, akasema kabinti kapole kazuri, kanafaa kweli kuwa mke wa mtu, ila vijana wetu bwana wanaokoteza okoteza huko wanawake, wanaacha mabinti wazuri kama hawa huko mikoani. Kisha akadakia mamake mdogo na Malcolm akasema tena kwa jinsi alivyo mpole huyu binti, akiolewa wala babaiki, anazaa tu vizuri, sio mijana mke mengine miaka miaka sijui dahali, no mtoto no nini. Mama mdogo huyo aliongea kwa sauti. Maneno hayo yalikuwa ni wazi akimlenga Johari. Mara akadakia mamake Malcolm kwamba unajua enzi zetu mtu ukienda ukweni unafikia jikoni, unakaa huko, unapika siku hiyo, unawapikia wakwe zako, wanakula chakula ulichokipika. Alizungumza hivyo mamake Malcolm, kisha akamwangalia Johari na wakaonana macho kwa macho. Johari ikabidi sasa ajibalaguze kwa kujiongolesha. Akasema, unajua mama, mimi ni mpishi hodari tu. Sasa ngoja wakaangizie huko jikoni mle chakula nilichokipika mimi, naamini mtakifurahia. Aliongea hivyo Johari na kujichekesha na kuinuka kwenda nyuma ya hiyo nyumba kulikokuwa kuna jiko. Alijua lazima tu aondoke hapo ili kumwacha Malcolm aongee na ndugu zake. Hapo chini ya mwembe ndugu zake Malcolm walimjia juu sana, wakimtamkia kwamba umri wake unaenda na inahitajika apate mtoto, na kwamba kama mkewe hazai aachane naye aoe mwanamke mwingine. Malcolm ambaye alijawa na mambo ya kizungu huku kavalia miwani yake, alikosa maneno ya kuweza kujibizana na hao Waswahili wa maneno. Kwanza akawekwa mtukati wakimshambulia na kumuelimisha aache uboya. Sasa wakati huo huko jikoni alikokwenda kukaa Johari ili apike hapakuwa na amani, kwa maana Snura aligoma kabisa kupisha mtu apike. Hivyo Johari akawa tu amekaa pembeni akimsaidia kupika kwa kumsogezea kopo la mkaa, mara amsogezee kopo la vitunguu, mara kopo la chumvi, mara maji. Alafu mbaya zaidi, muda wote Snura alikuwa anaongea na rafiki yake kana kwamba haumuoni Johari. Waliongea mambo yao ya kijijini ambayo Johari hakuweza kuchangia hata kidogo. Ile kilichomuuma zaidi Johari ni pale alipokatiza kuku nje ya jiko hilo, huku huyo mtetea alipita pamoja na vifaranga vyake. Basi Snura akaanza kumsifia huyo kuku. Kuku si ndo huyu bana? Kuku kuku kweli. Kuku ana vitoto vifaranga, utaona faida yake. Maana raha ya kuku atotoe bwana. Sio kuku miaka nenda rudi kuku atotoi. Yaani huyu kuku jinsi anavyototoa, mfugaji anakula raha sana. Mfugaji yani anapata raha ambayo hata binadamu wengine hawakupi. Maneno hayo yalimuuma sana Johari pale alipoweza kuyaelewa maana yake, na alipoelewa ya kwamba Snura alikuwa anamaanisha yule kuku alikuwa na thamani kwa kutotoa kwake vifaranga kuliko yeye Johari. Ilimuuma Alilia njia nzima kwenye gari wakati yeye na Malcolm wanarejea Dar es Salaam, na Malcolm alielewa kilichomliza mkewe, na safari hii alishindwa hata kumfariji, kwa maana hakuwa na pa kuanzia. Ndugu zake walifanya mambo ya kiroho mbaya bila kuficha safari hiyo. Wiki nzima iliyofuata Johari alikuwa ni mtu mwenye huzuni, na alijaribu kuficha hisia zake asionekane, asioneshe ile huzuni yake, ila huzuni ilimtawala. Bosi wake kazini alimuuliza baada ya kikao kimoja kama ana tatizo lolote linalomtatiza. Pia wafanyakazi wengine walinotice na kumuuliza kulikoni, hadi mteja wa benki hiyo Bwana Jama Banji ambaye alihudumiwa private kwenye benki hiyo mara kwa mara na Johari alinotice huzuni ya Johari na alimhoji kulikoni, mbona umepoa sana? Kwa kuwa Malcolm alikuwa tayari kashaenda nje ya nchi kama kawaida yake, maana yeye Malcolm alikuwa akifanya kazi wizarani kuhusu masuala ya mashirika ya kimataifa. Johari alikuwa hana hata hamu, hakuwa hata na hamu ya kuwahi kwake. Alibakia ofisini mpaka jioni sana. Katika ofisi yake, hata kama alikuwa hana la kufanya, alibaki tu kwa kudolea macho yake dirishani, kwenye dirisha la kioo la ofisi yake iliyokuwa ghorofa ya 4 ya jengo la benki hiyo ya NIB. Hivyo akabaki tu hapo kuangalia jinsi giza lilivyokuwa limetua. Na pia kulikuwa kuna majengo marefu ya mjini kati yakiwasha taa, ndipo aondoke kwenda kwake huko mitaa ya Kijitonyama. Johari aliwaza na kuwazua, hatimaye akafanya maamuzi ya kwamba kwa kuwa ameshangaika sana kwenda mahospitali, nchi za nje, nchi mbalimbali, basi suluhisho lililobaki ni kwenda kwa mganga wa kienyeji. Maamuzi yake yalifikia huko kwa sababu Johari alifahamu fika tatizo lake lilitokana na kuhusika na kundi la kiharifu, kundi la mauaji, kundi la mapanya. Na alifahamu fika kabisa wenzie waliokuwa katika kundi hilo aidha walikufa kinyama ama kupotea. Aidha Johari alielewa ya kwamba yeye pekee ndiye aliyesalia katika lile kundi la mapanya, na kwamba kukosa kwake kupata ujauzito ni sehemu ya laana ya matendo yale maovu alikuwa amekwisha kuyatenda. Hivyo kwa imani kubwa aliamini kabisa mganga wa kishirikina ndiye ambaye angekuwa na msaada mkubwa sana kwake kwa tatizo hilo ambalo limekuwa kwa muda mrefu sana kwenye maisha yake. Basi siku moja wakati mumewe yuko nje za nchi, Bi Johari alifunga safari ya mbali hadi katika kijiji kilichokuwa kinaitwa Sadan, kilichokuwa porini mbali kabisa. Mbali. Huko alienda kumwona mganga. Mganga aliyekuwa mashuhuri sana na watu kutoka kona zote za Tanzania nzima walienda kwa nguli huyo wakishirikina kwa ajili ya kupata nusura matatizo yao. Na Johari alipowasili tu kwa mganga huyo, alikubali kwamba kweli alienda kwa mganga na sio kwa matani. Kwanza palikuwa chini ya mti mnene sana mkubwa wa mbuyu uliotisha na ulikuwa unafuka moshi, uliokuwa umening'inizwa vitambaa vyeusi na vyekundu na mahirizi makubwa makubwa hivi yaliyotuna na kupumua. Johari aliingia kwa mganga huyo huku akitetemeka na kujifunga vizuri kanga zake alizokuwa amevaa, huku alikuwa ameukambatia mkoba wake aliokwenda nao hapo. Mganga mwenyewe alikuwa pande la mtu, amejaa hirizi, amejaa macheni, mamifupa ya wanyama na yale maganda maganda ya wanyama. Alikuwa na mavitu ya viumbe vinavyopatikana baharini. Usoni alikuwa amejichora kwa maandishi meupe, huku akiwa kavalia kaniki na huku yuko kifua wazi. Yaani mganga tu kwanza peke yake alikuwa anatisha. Kabla hata Johari hajaeleza shida yake, huyu mganga alimtolea macho makali sana Johari. Macho makali kama macho ya chuki hivi, na kisha akaanza kuongea. Kweli leo umenijia we mwanamke. We mwanamke mbaya. Hata waungwana unawapa mtihani. Mizimu ya babu zetu wa Sadan unawapa wakati mgumu sana kukupokea. Wakiwa wametulia, wanatetemeka kwa uovu.
ulioushuhudia na uovu wa watu uliojihusisha nao. Aliongea mganga huyo, na Johari alijikuta akiangusha chozi. Alielewa kabisa kwamba mganga kashafahamu maovu yote yanayomletea mikosi na yaliyomfanya afike hapo kwenye mizimu. Wewe mama unaitwa Johari Chande na mumeo anaitwa Malcolm, aliongea mganga, na Johari kwa uchungu sana akaitikia, Tawile baba, ndio mimi naitwa Johari. Shida yako ni kupata mtoto, ila hupati mtoto kutokana na mkosi na nuksi ulizozipata baada ya kuwa mmoja ya wafuasi wa kundi la kijambazi waliowahi kuua familia nzima, na wewe ulikuwa siku ya tukio hilo ukishuhudia. Tawile mganga. Wenzako wote waliohusika wamepatwa na vifo vya kutisha na wengine wamepotea, ila wewe walau umepewa utasa tu, ila bado hujakubali, una haha kupata mtoto kama hivi kwa kutafuta waganga. Aliongea mganga huyo na kuangalia juu mawinguni, huku Johari akimtazama pia kwa hofu. Kwa muda mganga huyo alibaki tu akiangalia mawinguni, na ghafla akamgeukia Johari na kumkazia macho na kuendelea kuongea kwamba waungwana wake, yani akimaanisha mizimu ya mababu zake, wanampa hizo nguvu za kimiujiza. Wanayo dawa ya kutibu utasa wa Johari na kumsaidia kupata watoto, ila tatizo ni ugumu wa masharti. Na mganga akamuuliza Johari kama yu tayari kufuata masharti magumu ya mganga. Na mganga alimsisitiza kwamba si jambo la kirahisi tu kukubali masharti hayo, na kwamba hatomtajia hayo masharti mpaka Johari akubali kwa moyo wake wote kabisa kabisa, ya kwamba kivyo vyote itakavyokuwa hayo masharti na ugumu wake, yawe mepesi ama yawe magumu kweli kweli, sharti lazima ayatimize endapo tutakubali. Johari ilimbidi akubali kutenda masharti kabla hata hajatajiwa, na kwamba akishatajiwa basi hakuwa na jinsi, huwezi kukataa kwa sababu tayari umeshakubali na inabidi uyatimize. Johari alijikuta katika wakati mgumu sana, akawa kabaki tu kamtolea macho mganga. Hivi kweli akubali tu masharti kabla hajatajiwa? Aliwaza sana Johari. Hayo masharti yakiwa magumu, je, itakuwa vipi? Ili hali ndio mganga kashasema. Akimtajia sharti inabidi afuate hayo masharti. Basi mganga akamwamuru Johari aondoke kwanza akatafakari, ili kuamua kama yuko tayari kuweza kutimiza masharti yoyote atakayopewa na mganga ama la. Na mganga akamwambia Johari kwamba akirejea tena aende na mbuzi wa kafara wa rangi yoyote ile, ili walau kufidia vile vifo vya familia ile iliyouawa na kundi la mapanya, na pia aende na fedha zisizopungua milioni 5. Na akamsisitiza Johari ya kwamba iwe ni siri yake kati yake na mganga, ya kwamba anatafutia hapo dawa ya kupata ujauzito. Na mganga akamsisitiza Johari tena ya kwamba akiwa anaondoka akumbuke ya kwamba atakapoamua kurejea kwa mganga huyo awe tayari kaamua kufuata masharti ya kiganga, na akamkumbusha kwamba siku akishamtajia masharti hayo basi Johari atakuwa kama aliyevulia maji nguo, sharti uyaoge. Baada ya kuondoka kwa mganga, Johari alitafakari sana. Kwanza alionywa asimwambie mtu, hivyo hakuwa na mwingine wa kumshirikisha naye hayo mawazo yake. Pili, sasa alitafakari ya kwamba hadi kwa wakati huo hakuwa akiyajua hayo masharti ya mganga, ila mganga alimwambia kwamba siku akienda tena na akatajiwa hayo masharti lazima yakubali bila kuyakataa. Hivyo Johari aliwaza kwamba lazima tu akubali. Johari aliwaza itakuwa vipi kama masharti yatakuwa ni magumu mno? Ila kichwani mwake zikamjia picha akicheza na watoto wake ambao pengine mganga angemsaidia kuwapata. Pia aliona jinsi mume wake Malcolm angefurahi uzao wake huo wa mkewe. Hivyo Johari aliamua kwamba ataenda tena kwa huyo mganga na kukubali masharti atakayopewa, yawe magumu Yawe kivyovyote vile, yeye atakuwa yuko radhi na yuko tayari kuyafanya. Basi siku ikawadia na Johari akaelekea tena huko kijiji cha Sadan kwa mganga. Na siku hiyo alienda na mbuzi mweusi na pesa taslimu ambazo mganga alimwambia aende nazo milioni 5. Mganga alimtamkia Johari ya kwamba ni mwanamke jasiri sana kwa kurejea tena kukabiliana na masharti magumu ambayo angemtajia. Basi mganga akamchinja yule mbuzi na akatoa kama kafara kwa mizimu ya mababu zake. Kisha akaanza kumpa masharti Johari na akamwambia kwamba namna pekee ya Johari kupata watoto ni kuzaa na kichaa, yani mwehu, mwenda wazimu wa akili, mwanaume aliyechizika kabisa, mokota makopo. Johari alishtuka sana. Alishtuka kwa maana hakutarajia sharti hilo hata kidogo. Ila mganga akamsisitiza kwamba hiyo ndiyo njia pekee kwake yeye Johari kuweza kupata watoto, vinginevyo asahau uzao katika maisha yake. Na mganga kwa hasira alimkumbusha Johari ya kwamba masharti hayo ni lazima ayafuate, kwamba sasa ilikuwa ni lazima kwa Johari kumtafuta chizi mwokota makopo na kulala naye ili azae na huyo chizi, na kwamba Johari hakuwa na chaguzi tofauti na kulitekeleza sharti hilo. Sharti lilikuwa ni gumu sana kwa Johari. Huo ulikuwa ni mtihani mkubwa mno kwa Johari. Johari hakufikiria kabisa ya kwamba mganga angeweza kumpa sharti gumu kama hilo. Njia nzima akiwa anarejea Dar, machozi yalimtiririka akiwaza ni wapi atapata mtu chizi na atamshawishi vipi huyo chizi hadi aweze kulala naye. Johari aliwaza sana ya kwamba ikigundulika mishe yake hiyo ya kutembea na huyo mwehu wa akili wa kuokota makopo ili apate watoto kama masharti ya mganga yatakavyo, uso wake atauficha wapi? Johari alifikiria sana, kwa nini yeye Johari ni mfanyakazi wa benki kubwa kama NIB na ni mke wa Malcolm Munyisi, mtu tajiri na aliyejaa uzungu uzungu, mfanyakazi wizarani. Kwa nini yeye ilimlazimu kulala na machizi ili kuweza kuzaa? Ila Johari alikumbuka kwamba ni maovu yake yanayomtafuna, ni maovu yake ambayo yanamfuatilia kama kivuli kila endako. Mumewe Malcolm aliporejea kutoka nchi za nje, akaenda kutembelea kijijini kwa mama yake. Ndugu zake walimjia juu zaidi, na safari hiyo wakamwambia kwamba wamemtafutia mchumba, hivyo kazi yake ilikuwa ni kumwacha tu Johari na kumuoa huyo mwari mpya, mwari wa uhakika wa kuleta mtoto katika familia yao ya kina Munyisi. Na Malcolm hakuficha kitu kwa mkewe. Alimwambia alichoambiwa na ndugu zake, mama zake wadogo, mashangazi zake na wajomba, ya kwamba katafutiwa mchumba. Mbaya zaidi sasa kwa Johari huyo, mchumba aliyetafutwa akaanza kumpigia simu Malcolm. Akaanza kumpigia simu Malcolm. Kwa wakati mmoja Johari alipokea moja ya simu hizo na alimtukana sana huyo mwanamke. Basi siku moja Johari alikuwa akimpitia mfanyakazi mwenzie alikuwa anaishi maeneo ya huko Mbezi Beach ili waende mahala. Johari akiwa tu amekaa kwenye gari yake anamsubiri huyo mwenzie atoke. Mara akamwona mwanaume mmoja aliyevalia rafu sana, nywele zimetimka, afu yuko peku. Alikuwa anakatiza mbele ya gari lake akielekea mbele ya duka la rejareja lililokuwa mtaa huo. Moja kwa moja Johari alielewa kwamba huyo mtu alikuwa ni chizi, mwenda wazimu, mokota makopo, crazy mental. Na akabaki tu akimtazama jinsi yule chizi alivyokuwa akifanya uchizi wake na mambo ya hovyo hovyo kabisa, akielekea kwenye duka la mtaa. Johari aliona jinsi watu walivyokuwa wamekaa wakianza kumcheka yule chizi, na mara muziki ukasikika kutoka ndani ya duka, na yule chizi alianza kucheza huo muziki kwa furaha kabisa, na wale wa dukani wakaendelea kumshangilia na kumchekea sana. Walimgeuza kituko chao. Johari mwenyewe alijikuta akicheka vituko ambavyo yule chizi alikuwa akivifanya kwa kusakata muziki.
Mara rafiki yake alikuwa akimsubiri Johari aliweza kuingia kwenye gari na akakaa kwenye kiti cha pembeni ya Johari huku akiomba radhi kwa kumchelewesha. Na ndipo hapo Johari alipoondoa gari hilo maeneo na kuelekea kwenye safari yao walikuwa wakielekea. Walipokuwa njiani, Johari alimuuliza rafiki yake juu ya ule uchizi, chizi yule aliyokuwa akicheza mziki. Na rafiki yake akamwambia kwamba yule mtu ni kichaa kabisa, mokota makopo ambaye huzurura mitaani kwao, na kwamba aliishi kwenye boma la nyumba ambayo haijakamilika jirani kabisa na pale alipokuwa na duka, na kwamba hakuna mtu aliyefahamu yule ni chizi anaitwa ni nani, ama ndugu zake ni akina nani, na wapi ama kwa namna gani aliupata ule uchizi. Ila watu walipenda tu kumwona akicheza muziki na wakawa wanamgeuza kama kituko chao cha kumcheka. Johari alisisimka mwili wake kusikia hizo habari za yule chizi. Alianza kufikiria sana kichwani mwake Johari kwamba huenda kapata aina ya chizi sahihi ambaye angefaa katika kutimiza yale masharti aliyopewa na yule mganga ili alale na yule chizi kupata ujauzito. Aliwaza sana Johari na akajiapia kwamba lazima tu amchunguze yule chizi vizuri ili amjue tabia zake na kuelewa namna gani atamwingia na kumshawishi hadi afanye naye tendo la ndoa. Na kweli bwana, Johari alifanya uchunguzi wake na akapajua yule chizi alipokuwa akilala, aina ya taka alizokuwa akila, na zuri zaidi alilolifurahia ni kwamba chizi yule hakuwa na tabia ya kupiga watu. Johari alidhamiria kabisa kwamba lazima alale na yule chizi. Usiku mmoja baada ya uchunguzi wake kuweza kutamatika, Johari alimfungia safari yule chizi. Ilikuwa ni usiku wa manane. Johari alifika kwenye boma la nyumba ambayo haikukamilika ambapo yule chizi alikuwa amelala. Kwa hofu Johari aliingia hadi ndani ya boma hilo na akamkuta yule chizi kalala. Kwa muda kidogo Johari alimulika kwa tochi na kumtazama na kuona jinsi alivyokuwa mchafu na kulala kwenye udongo na nyasi za lile boma. Tena harufu ya uchafu wa mwili wa huyo chizi ilitapakaa boma zima. Hakika Johari alijisikia hali ya utofauti kidogo. Lakini atafanyaje sasa? Ushavulia maji nguo, sharti lazima uyaoge. Mara yule chizi akaamka kutokana na mwanga wa ile tochi ambapo Johari alikuwa anamulika nayo. Na chizi yule alishtuka sana, kwa maana hakuzoea ugeni bomani pake pale, hasa usiku wa manane. Johari mwenyewe alipoona yule chizi ameamka alishtuka. Johari hakujua yule chizi angewehuka kwa mtindo gani baada ya kumuona humo bomani. Basi Johari ambaye mkononi alikuwa kabeba mfuko wenye machungwa, aliingiza mkono mfukoni, aliingiza mkono mmoja mfukoni na kutoa chungwa, akaanza kula kwa kumbiringisha yule chizi. Mara yule chizi akamvamia Johari, akampokonya ule mfuko wa machungwa aliokuwa ameubeba, na lile chungwa lililokuwa akimlingishia alimpokonya. Kisha yule chizi akaenda kujikunyata na kula yale machungwa haraka haraka. Na wakati huo Johari alikuwa akamtolea macho yule chizi. Kwanza hadi wakati huo Johari alijiona yeye ni jasiri sana kufika katika boma hilo na kuendelea kuwamo humo usiku huu wa manane pamoja na huyo chizi. Ulikuwa ni ujasiri wa hali ya juu. Ila sasa Johari alifikia ukomo wake kwa kufikiria kwamba hakuelewa ataanza vipi kuamsha hisia zake kwa huyo chizi, hivi kwamba wafanye tendo la ndoa humo bomani. Na yeye mwenyewe alijiwazia sana. Alijiwazia sana Johari jinsi alivyokuwa smart, beautiful girl, afu alale na mtu chizi, hawafanani hata kidogo. Kichwani mwake Johari alikuwa na mawazo. Aliwaza kama akifumwa mule bomani anafanya mapenzi na ule chizi usiku huo, watu wangemchukuliaje? Na isitoshe Johari ni mtu mkubwa, anafanya kazi katika benki, mume wake ni tajiri. Basi yule chizi baada ya kumaliza kula yale machungwa, ghafla akatulia na akawa anamtizama Johari. Alimtizama kwa kutulia kabisa kama mtu mzima na timamu awezavyo kumwangalia mtu mwenzie akiwa katulia. Mpaka Johari akastaajabu, huenda huyu sio chizi huyo. Alistaajabu kwa vile jinsi yule chizi alivyokuwa ametulia. Yule chizi alimwangalia Johari machoni moja kwa moja na akatulia kama vile hakuwa kaweuka kichwani.
Kumbe yule chizi alitulia vile kutokana na uzuri aliokuwa nao Johari. Alimwona Johari ya kwamba ni mrembo sana. Pamoja na uchizi wake alitambua kwamba hakuwahi kuona mwanamke mzuri kama Johari. Yule chizi alimwangalia Johari mpaka machozi alianza kumlenga lenga na kuona haya. Yule chizi akaangalia pembeni. Johari hakutarajia kwamba mtu chizi anaweza kutulia namna hiyo. Akabaki tu kaduaa, ila sasa aligundua kwamba kama yule chizi aliweza kutulia namna ile, basi kazi yake iliyompeleka bomani mule ilikuwa ni nyepesi sana. Mara moja Johari akavua na kuangusha nguo zake alizokuwa amezivalia mwilini. Alimfuata yule chizi ambaye naye alipomwona Johari yuko utupu alishtuka sana. Pamoja na uchizi wake alitambua kwamba si kawaida kwa mwanamke kuwa vile. Johari alimsogelea. Ni ajabu iliyoje, hadi wakati huo kile kinyaa alichokuwa anakiona Johari kilimtoka kabisa na hakukisikia tena kile kinyaa. Hadi wakati huo alijenga tu taswira ya kulala naye tu yule mwenda wazimu, ili atimize ile azma yake aliyokuwa anahitaji kuweza kuitimiza. Katika hali ngeni kabisa kwa yule chizi, alijikuta kasisimka sana, na mara Johari alikuwa yuko juu yake bwana. Naam, kilichotendeka hapo ilikuwa ni starehe ambayo chizi yule hakuwahi kabisa kuipata. Ilikuwa ndo mara yake ya kwanza kwa yule chizi kufanya lile tendo la aina yake kwa Johari. Kwa Johari ndo ilikuwa mara yake ya kwanza naye kufanya vile na mataira. Yaani ni kama vile walijiondoa usichana na uvulana kwa kila mmoja, ndo kama ilikuwa mara yake ya kwanza. Hatari. Johari sasa akawa amefanikiwa lengo lake la kulala na chizi. Na usiku huo aliporejea kwake, alikesha bafuni akioga, akiwa haamini namna alivyofanikisha lile tendo na yule chizi. Hakuamini kama kweli msomi kama yeye kwa kile kitendo alichokuwa amekifanya. Hakuamini ya kwamba yeye alikuwa ni jasiri wa kufanya kitu kama kile, wakati aliona kwamba ni sharti zito sana pale alipoambiwa na mganga kwamba afanye vile. Na ajabu aliona kwamba kama mbona ilikuwa kazi nyepesi tu katika kutekeleza hilo alilokuwa anafikiria kwamba litakuwa lina ugumu wake. Johari kwanza alijishangaa na akajiuliza, kinyaa chake cha kulala na chizi mchafu anayenuka asiyeoga kilienda wapi muda wa tendo? Ni swali na maswali mengi aliyokuwa anajiuliza, alikosa majibu kichwani mwake. Basi maisha yaliendelea, na wiki chache tu mbele Johari alianza kupata dalili ambazo hakika yeye mwenyewe aliamini ni ujauzito. Na hata alipokwenda kumwona daktari, majibu yalionyesha hivyo ya kwamba alikuwa ni mjamzito. Aisee, ilikuwa ni furaha sana kwa mume wake Malcolm, kwa maana alishamkatia tamaa mkewe. Malcolm hakuwa akitarajia kama mkewe angeweza kuleta kiumbe duniani. Ilikuwa ni miujiza. Ilikuwa ni miujiza kwenye ndoa yao. Ndugu zake Malcolm kwanza walistajabishwa sana na hizo taarifa. Hawakuamini hata kidogo. Wakajiuliza sana, iwaje mgumba kapata ujauzito? Miezi 9 baadaye, msikilizaji, Johari alijifungua mtoto wa kiume. Na kwa furaha Malcolm alimuita mtoto huyo Miujiza, kwa maana alijua ni muujiza kwa familia yake. Sasa mama yake Malcolm, mdogo wake Malcolm na ndugu wengine wakajikuta wana mapenzi ya dhati na Johari, na wakasahau vioja walivyokuwa wakimtendea. Sasa safari hiyo Johari naye akawa anawaletea nyodo sasa za kimtindo. Alikuwa analeta nyodo yani za wazi wazi katika kile kinachoitwa kutesa kwa zamu. Sasa Johari alionyesha dhahiri kutokupenda mtoto wake ashikwe shikwe na ndugu wa mume na kumfinya mfinya mtoto wake. Johari alimlea mtoto wake kizungu sana na si Kiswahili Swahili kama ndugu wa Malcolm. Aliwachukia ndugu wa Malcolm ya kwamba hawana elimu waloitaka wao, elimu ambayo ingefaa katika malezi ya huyo mtoto. Johari alikuwa ndiye mwenye furaha zaidi baina ya wote waliofurahia kuzaliwa kwa miujiza. Miujiza huyu mtoto sasa, miujiza. Tumuite Miu, mtoto Miu. Yeye kama mama alifahamu kabisa shuruba na masharti aliyoyapitia kutimiza ili kumpata yule mtoto wake. Na kichwani mwake Johari akawa kafikia kukataa wengine ya kwamba lazima tu atatembea tena na yule chizi ili apate mtoto mwingine. Kwake Johari kutembea na yule chizi ilikuwa ni jambo rahisi sana, kwa Kwa maana Malcolm alikuwa ni mtu mwenye kusafiri safiri sana kwenda nchi za nchi. Hivyo Johari aliweza kuwa na uhuru wa kuamua kuchelewa kurudi nyumbani na kufanya lolote lile huko mitaani, ikiwamo kulala na machizi bila hata kuhofia kujulikana na mtu yoyote ule wala kumtia wasiwasi Malcolm. Baada ya mwaka mmoja kupita, Johari kwa awamu ya pili alirejea bomani kwa yule chizi, na safari hiyo Johari alishangazwa kugundua kwamba yule chizi alimkumbuka vyema. Kwa maana safari hiyo ya pili yule chizi alipomwona tu Johari, machozi yalimdondoka toka kwenye macho yake. Hadi Johari mwenyewe alijikuta machozi yakimdondoka pia, hata bila kuelewa yule kichaa alilia kitu gani, yani kitu gani kilichomfanya alie kwa kumwona Johari. Kumbe yule chizi alilia kwa mapenzi. Alimkumbuka vizuri Johari na urembo wake, na toka usiku ule wa mara ya kwanza wafanye tendo bomani mule, chizi alimkumbuka na alimwazia sana Johari. Kwa namna hiyo, hiyo safari hiyo ya mara ya pili ilikuwa ni rahisi zaidi kwa Johari kuweza kumwingiza chizi huyo na kulala naye, kwa sababu chizi mwenyewe alikuwa kaingia line kwenye 18, yani haleti papara. Alienjoy huba, kaelewa huba, na chizi yule alikuwa na hamu kweli kweli za huba kulala na Johari. Hivyo kama kawaida, kwa mara ya pili sasa mambo yakatiki tena kwa Johari. Ni kweli akapata ujauzito na kuzidi kumfurahisha Malcolm pamoja na ndugu za Malcolm. Sasa miezi 9 baadaye Johari alijifungua, na safari hiyo alijifungua watoto wawili mapacha, mapacha ambao hawafanani, wa kike na wa kiume. Wakazidisha furaha maradufu kwenye familia hiyo ya Malcolm na ndugu zake na kina Munyisi pia. Johari alifurahia sana mafanikio ya mchezo wake mchafu na yule chizi, na akafurahia pia kwamba hana haja ya kuendeleza kwa sababu watoto watatu walimtosha sana yeye na Malcolm. Hivyo Johari alijiona yeye ni shujaa, aliweza kupambana na laana ya uovu aliowahi kuifanya na kisha akaishinda. Na nyodo zake sasa kwa ndugu wa Malcolm zikazidi maradufu hadi wakajutia madhira waliokuwa wamemfanyia mara ya kwanza Johari. Johari aliwalea watoto zake kama kitu gani sijui. Aliwalea kama maprince na maprincess, ndugu wote kimdomo mdomo kikawakata. Wakabaki kuangalia tu malezi ya kiulaya Ulaya. Sasa miaka sikaenda, na kichwani mwake Johari akamsahau kabisa yule chizi. Utadhani labda hakuwahi kutokea kwenye maisha yake kutembea na mtu chizi. Yeye aliwaza furaha yake na Malcolm pamoja na watoto wake watatu. Mtoto wake wa kwanza ambaye ni Miu, kwa kirefu ni Miujiza. Mtoto wake wa pili alikuwa anaitwa Flora, na mtoto wake mwingine pia alikuwa anaitwa Florian. Kwa hiyo Flora na Florian walikuwa ni mapacha, mmoja wa kike mwingine wa kiume. Flora wa kike, Florian mwanaume. Sasa Johari kwa upande wake, watoto walikuwa ni wa mume wake Malcolm, sio yule chizi. Hakuwa hata na haja ya kujua yule mtu aliishi vipi maisha yake. Hakuwa na umuhimu wowote tena kwake. Kwake kilichokuwa cha umuhimu ilikuwa ni furaha na familia yake na mumewe. Na kweli hakuna kilichowabuguzi tena na familia yao kwa upande wao. Waliishi kwa raha, mustarehe, ila sasa mikasa ikawa upande ule chizi. Wakati Johari amesahau juu ya yule chizi, kwa upande ule chizi haikuwa hivyo. Kwa upande wake alimwaza sana Johari kwa mapenzi makubwa. Yaani pamoja na ule uchizi wake, alikumbuka vizuri sana sura ya Johari. Alikumbuka harufu ya Johari, sauti na miguno yake Johari, na hasa alikumbuka uzuri wa Johari. Na alikuwa anamuwaza mno na alikuwa anammiss sana. Alipokuwa akilala alikuwa anamuota Johari. Mara nyingine alihisi Johari kamsimamia pembeni, na akiamka kwa furaha anamkumbatia, anamkaribisha bomani. Kumbe hapakuwa na Johari, bali alikuwa tu ni mawazo yake yule chizi. Na alipogundua kwamba Johari hakuwa akija tena pale bomani, yule chizi alikuwa analia. Haikuwa kawaida yake. Sasa siku moja alikatiza mbele duka moja vila mtaani na akasikia wimbo wa mapenzi ukipigwa redioni, wimbo ambao ulikuwa na mashairi ya mtu aliyemkosa mpenzi wake, na ulikuwa na tune ya kusikitisha ikionyesha huzuni ya mapenzi. Kwa hali ya kushangaza kabisa, yule chizi alitoa machozi ya kulia na alishindwa kuendelea na safari zake za uchizi, na alikaa chini, alikuwa analia kwa uchungu. Watu walimuona, unajua walishangazwa, wakawa wanamwangalia, wakawa wanawaza inakuwaje mtu taila, mtu mwehu, mtu chizi ashikwe na hisia kali za wimbo wa mapenzi kutoka redioni.
Mpaka anatoa machozi. Kwa huyu chizi anaelewa au huyu sio chizi? Hali ilikuwa ni namna hiyo kwa yule chizi. Na hivyo ndivyo maisha yake ya uchizi mitaani yalivyoendelea. Siku moja kwenye maisha ya yule chizi lilitokea jambo la ajabu sana. Siku hiyo akiwa katika kuzurura kwake na kuokoteza kuokoteza, alikutana na mwanamama mmoja hivi pamoja na bintiye. Katika hali isiyo ya kawaida, yule mwanamama alishtuka sana kumuona yule mwanaume chizi. Ghafla yule mwanamke alianza kupiga kelele. Alipiga kelele mkali sana na kulia kwa nguvu sana, kitendo ambacho kilifanya kuwashtua mpaka wapita njia wengine, akiwemo na yule chizi pia. Huku binti wa mama huyo akiwa haelewi mama yake kapatwa na kitu gani. Yule mama katika kulia kwake alitoa kauli akisema ya kwamba nimekwisha, nimekwisha, hakika leo hii nimekwisha. Alilia yule mama na mara alianza kuimba hovyo, huku mwanae akimfukuzia na kumkamata. Ndipo yule mama alipoweza kumgeukia yule chizi na kumnyoshia kidole na kusema kwamba nyota yako niliyoipoteza mbali, naona sikuipoteza vya kutosha. Alilia sana huyo mwanamama, huku binti yake akiwa kamshikilia mama yake, huku kachanganyikiwa na kutokuamini kilio kile kilichokuwa kinaendelea kutoka kwa mama yake. Wapita njia wengine walikuwa wakimshangaa huyo mwanamama pamoja na binti yake. Sasa wakati huo yule chizi alikuwa katulia. Ghafla tu alitulia visivyo kawaida kabisa kwa mtu mwenye uchizi kama yeye kuweza kutulia. Na muda huo yule chizi alikuwa amewatolea macho yule mama pamoja na binti yake. Mara alianza kutetemeka, alianza kupepesuka kana kwamba kama kijaribu hivi kusimama vizuri ili asiweze kuanguka, lakini alikuwa anashindwa. Na mara katika hali ya kustajabisha alihisi kama kitu kikimtoka mwilini mwake ghafla tu, huku yule mwanamama aliyekuwa na binti yake alianza kupiga mayowe. Alipiga mayowe zaidi kama mtu vile aliyokuwa ameingiwa na ukichaa. Kumbe ule uchizi ulikuwa unahama sasa kutoka kwa ule chizi na kuhamia kwa yule mama. Na watu wote walikuwa eneo lile walibaki tu wakimshangaa kile walichokuwa nakishuhudia kwa macho yao mawili. Walistaajabu kuona jinsi yule mama alivyokuwa amewehuka kwa ukichaa ule, huku yule chizi sasa akiwa ametulia tu. Alionekana kama amepona hivi kichaa. Basi yule mama aliyekuwa ameingiwa na ukichaa alizidi kuchanganyikiwa, na kisha aliweza kujinasua kutoka kwenye mikono ya binti yake. Alianza kutokomea mitaani huku binti yake akiwa anamlilia na kumfuata na kumkamata mama yake. Na mara umati mkubwa wa watu ukawa umeweza kumzunguka hilo eneo kujionea hizo heka heka. Basi yule mwanaume ambaye uchizi ulikuwa umemtoka alikuwa amepigwa na bumbuazi na kujishangaa na kujiuliza kwamba amepatwa na nini. Aliwauliza mpaka watu wa hapo kwamba ni wapi hapo maeneo yaliyopo, na aliwauliza kwa nini yeye alikuwa mchafu namna ile. Watu walimzunguka na kumjalia pale, wakawa wanamshangaa kwa kuona jinsi mtu chizi alivyopona na akawa na akili timamu katika namna ya kushangaza kabisa, huku wengine wakimwonea huruma yule mama aliyekuwa amegeuka kuwa chizi ghafla tu. Wingi wa watu waliozunguka lile eneo walikuwa wakishangaa, ulifanya polisi waweze kufika lile eneo na kufuatilia nini kilichokuwa kinaendelea. Na kisha waliweza kumbeba yule mama aliyegeuka kuwa chizi pamoja na binti yake pamoja na yule jamaa aliyepona uchizi, wakaenda nao mpaka kituoni. Walipofika kituoni, binti wa yule mama alijitambulisha kwamba alikuwa anaitwa Zena, na akaeleza kwamba mama yake alipatwa na ukichaa ghafla baada tu ya kumuona Rashidi Amede mpwa wa mama yake huyo. Yaani Rashidi alikuwa ni mtoto wa kaka yake yule mama aliyegeuka kuwa chizi. Kumbe yule mwanaume chizi aliyepona jina lake halisi alikuwa ni Rashidi, na yule mama aliyeingiwa na uchizi kisha yeye akapona alikuwa ni shangazi yake, na hivyo yule binti wa yule mama alikuwa ni binti wa amu yake ama shangazi. Askari walistaajabu. Askari walistaajabu sana, hata zaidi ya kujua kwamba uchizi ulimuhama yule jamaa na kuhamia kwa shangazi yake. Yaani ulikuwa ni mkasa ambao ulishangaza kweli kweli. Mapolisi sasa, ikizingatiwa kwamba ni dola, huwa haiamini katika mambo hayo yaliyoweza kutokea. Mambo ya kiuchawi uchawi, mambo ya ushirikina, mambo hayo wao hawaamini. Sasa huo ukawa ndo mwisho wa Rashidi kuweza kuishi maisha ya kusikitisha ya uchizi, maisha ya kuzurula na kulala majalalani, maisha ambayo aliyaishi kwa zaidi ya miaka 10. Ukweli hasa wa maisha ya Rashidi ulikuwa ni mkasa mrefu na wa aina yake. Na mkasa huyu chizi ulikuwa ni kama ifuatavyo na usimulia. Msikilizaji, Rashidi alikuwa kazaliwa kwa baba yake na mama yake. Wazazi wa Rashidi walikuwa wakimpenda sana kijana wao Rashidi. Yeye ndiye aliyekuwa mtoto wa kwanza, tena ni mtoto wa kiume na mwenye akili sana toka utotoni. Kila mtu alimpenda Rashidi. Pia Rashidi alikuwa na mdogo wake wa kike alikuwa anaitwa Sarha. Yeye Rashidi na Sarha waliishi kwa furaha sana na upendo wakiwa pamoja na wazazi wao. Walipata kila kitu na walikuwa na akili haswa. Baba yao alikuwa ni mfanyabiashara mwenye mali kubwa na alikuwa na moyo wa kutoa sana kwa ndugu zake, na alikuwa akiizoesha familia yake kuweza kuchangamana na ndugu zake kwa furaha na kusaidia ndugu zake kila walipokuwa wanahitaji msaada. Maisha yao yaliendelea hivyo mpaka siku moja, inaweza kasema kwamba ni siku ya bahati, tena bahati mbaya. Baba wao alipokuwa akitoka safari ya mbali na kuweza kupata ajali ya gari na alipoteza maisha. Hii ilikuwa ni pigo kubwa mno kwa familia na kwa ndugu wote. Na msiba ulikuwa ni mkubwa na ndugu wote walionyesha kuguswa sana na huo msiba. Ila mambo yalianza kubadilika baada ya msiba kuweza kuisha. Kwanza kabisa, kaka wa marehemu wa kwanza kudai kwamba nyumba ambayo ndugu yao kaacha ilikuwa imejengwa kwenye kiwanja cha marehemu babao. Hivyo nyumba hiyo ni mali ya familia nzima na si ya mke na watoto marehemu kaka yao peke yao. Mzozo ulikuwa ni mkubwa. Ulikuwa ni mkubwa hivi kwamba nyumba hiyo inabidi tu iuzwe, na kweli iliuzwa ili waweze kugawana fedha, eti kila mtu apate chake. Na hilo kweli lilifanikiwa haraka sana bila hata ya kuweza kujali hali ya familia iliyokuwa imeachwa na marehemu. Na kama haikutosha, mama yao akina Rashidi alitaka aende kuishi kwa ndugu zake. Mara familia mumeo iliweza kung'ang'ania kwamba kwa mila za kwao watoto marehemu hawapaswi kuishi ujombani bali kwa mashangazi zao. Hivyo kama mama huyo ataondoka, basi aondoke yeye na aache watoto kwa shangazi na baba zao wakubwa na wadogo. Mama yao akina Rashidi, Bi Aisha, alishindwa kukubali kuacha wanawe peke yao kwa shangazi zao, kwa maana alifahamu aina ya maisha wanayoishi, maisha yaliyokosa mwamko, maisha ya kizamani, maisha ya kienyeji sana, na alijua watoto wake wasingeweza kuishi kwa furaha bila yeye. Hicho kilikuwa ni kipindi cha majonzi sana kwa Aisha pamoja na wanaye Rashidi na Sarha, watoto wa Bi Aisha. Hawa ndio wafiwa waliofiwa. Yale maisha ya kula na kusaza na kupata kila ulichokuwa unakitaka yalitoweka baada ya baba kuweza kufariki. Walikuwa wakiishi kwa watu, shangazi zao kina Rashidi, huko mikoani, tena kijijini. Maisha magumu tena yale ya kilimo tu, na hapakuwa na kipato chochote cha maana, na watu waliokuwa huko walikuwa na roho mbaya mtindo mmoja. Ila maisha yaliendelea hivyo hivyo.
Na Rashid na mdogo wake walijiunga na shule ya jirani kabisa na huko kijijini. Kwa kuwa walitoka shule za international, walijikuta wakiwa wanafahamu vitu vingi sana kuliko wanafunzi wenzao wa hapo kijijini. Tena walikuwa wakijua mpaka lugha ya Kiingereza vizuri kabisa na kuwafanya wafanye vizuri mno darasani. Walimu wao waliwapenda sana na waliwatumia kama mifano ya kuweza kuelekeza wanafunzi wengine namna ya uvaaji wa sare za shule, utulivu darasani na bidii katika masomo. Hatimaye mama yao alianza kupata matumaini kwamba ipo siku inakuja ambayo watoto wake wangemtoa kimasomaso kwa kuondokana na umaskini na majanga iliyowapata na kuishi tena yale maisha ya furaha walioishi awali. Sasa wakati huo walikuwa wakiishi nyumba moja hivi na shangazi yao kina Rashidi aliyekuwa anaitwa Mama Zena. Shangazi huyo alikuwa na roho mbaya haijai kupata kutokea tena ya wazi wazi. Kwanza hakupenda familia marehemu ya kaka yake hata kidogo. Aliwaona kwamba ni watu waliokuwa wakiringa sana enzi za baba yao yuhai, na chuki zake zilimfanya awazie sana jinsi familia ya kaka yake itakavyosoma joto la jiwe, itakavyopata shida msoto. Wakati huo Bi Aisha alikuwa ni mwema kwa wifi yake kwa kumtabasamulia na kumwongelesha maongezi yenye kufurahisha. Kumbe wifi huyo alikuwa akimchukia vibaya mno. Sasa Zena, binti wa huyo Mama Zena, yeye alikuwa anasoma darasa moja na Rashidi, ila sasa yeye alikuwa ni kilaza, mtu asiyekuwa na akili, yani hayuko vizuri darasani, hajiwezi kabisa. Alikuwa ni mtu wa kushika nafasi za mwisho darasani, tofauti kabisa na Rashidi. Rashidi ambaye alijulikana kama mwenye akili sana darasani. Kumbe kitu hicho kilikuwa kinamuuma sana Mama Zena, yani shangazi yake na Rashidi. Hakupenda kabisa kuona kina Rashidi na mdogo wake wanakuwa watoto wa kutolewa mfano. Yeye ilimuuma kwamba watoto zake yeye ndio waliokuwa wakitolewa mifano ya kipumbavu na ya kijinga. Maisha yaliendelea na Rashidi aliendelea na elimu yake hadi akafika kidato cha 4 na kufanya mtihani wa taifa. Matokeo yalipotoka, Rashidi alifaulu kwa alama za juu sana na alipongezwa na kila mtu. Kijiji kizima kilimsifu kwa kufanya vizuri sana darasani. Zena kwa upande wake mwingine naye alikuwa kafaulu vizuri tu na alipongezwa na watu na alijiunga kufurahia matokeo ya mtihani pamoja na Rashidi. Katika hali ya roho mbaya ya wazi wazi kabisa, Mama Zena hakufurahia jinsi mwanaye alivyofurahia matokeo ya mtihani pamoja na Rashidi. Mama Zena hakufurahia kuwa mwanaye hakupata alama za juu kumzidi Rashidi. Yeye hakupenda hilo hata kidogo. Alichokuwa anakitaka Mama Zena ni binti yake Zena ndo aweze kufaulu zaidi, amshinde mpaka Rashidi, na Rashidi ikiwezekana awe tu mtu aliyefeli kabisa. Sasa roho yake hiyo ilimuuma zaidi pale nafasi za shule zilipoweza kutoka na Rashidi akawa kapangiwa kwenda kusoma shule moja iliyokuwa ikisifika sana kwamba ni shule ambayo wanafunzi wanaoenda ni wale waliofaulu vizuri kupitiliza. Kwa jinsi alivyojawa na roho mbaya, Mama Zena akaamua kwamba Rashidi ni kijana wa kupotezwa kwa namna yoyote ile. Akaamua kwamba lazima amkomeshe kijana huyo pamoja na mama yake kwa ujumla, kwa kumpoteza kabisa na kumfuta kutoka kwenye maisha na kufupisha kabisa safari yake ya kimasomo. Hivyo Mama Zena aliamua kumwendea kijana huyo kwa mganga wa kichawi ili kuweza kumroga na kumtokomeza kabisa. Hakuna mtu aliyefikiri ya kwamba Mama Zena alikuwa na uwezo wa kufikiria kufanya jambo baya kama hilo, pamoja na kwamba walifahamu roho mbaya yake, lakini hawakufikiria kama anaweza kufanya kitu kama hiko. Basi usiku mmoja wa kuamkia asubuhi ambayo Rashidi ilikuwa inapaswa aondoke kwenda shule ambayo alikuwa amepangiwa, Bi Aisha alikaa na wanawe mkekani kwenye baraza ya nyumba waliokuwa wakikaa ili kuweza kuzungumza nao na kuwaambia jinsi alivyokuwa na matumaini ya kwamba siku moja shida zao zote zitaisha na wataishi kwa furaha kama zamani. Bi Aisha alizungumza na wanaye kwa kujivunia, maana alijua kwamba walikuwa ni watoto wenye akili nyingi, na vile Rashidi alikuwa akienda kusoma katika shule bora kabisa serikali nchini. Bi Aisha alihusika kabisa kwamba mkono wa Mungu ulikuwa unaanza kuinua tena familia yake. Kwenye maongezi hayo, Rashidi alimwambia mama yake ni jinsi gani anavyompenda na akamwahidi ya kwamba atafanya jitihada huko shuleni anakokwenda na kuja kuwa mtu mwenye mafanikio sana na kurudisha maisha ya furaha kwa mama yake ambaye alikuwa akimwombea. Kumbe maongezi ya usiku ule kati ya Bi Aisha na watoto zake akiwemo Rashidi yalikuwa ndio maongezi ya mwisho kufanyika kati ya Bi Aisha na mwana Rashidi. Kwa maana usiku wa manane wa usiku huo, Rashidi aliamka kwa mayowe na makelele. Alianza kupiga kelele nyingi mno na kuamsha mama yake na mdogo wake na ndugu zao walikuwa wakiishi nyumba moja na majirani wa hapo kijijini. Aisha, Sarha na ndugu wengine walipokimbilia chumbani kwa Rashidi, walimkuta akirukaruka juu ya kitanda kama mtu aliyekuwa amewehuka. Walishtuka sana, kwa maana haikuwa hali ya kawaida kwa mtu mzima aliyetimamu kufanya upuuzi kama ule, tena usiku wa manane. Basi walijaribu kumwongeresha pale na kumuuliza bila mafanikio, na wao walizidi kuchanganyikiwa na kujiuliza ya kwamba nini kilikuwa kimempata Rashidi. Majirani walipoingia ndani humo walishangaa sana kuona kile kilichokuwa kikiendelea, na wote wakabaini ya kwamba Rashidi alikuwa kapandwa na uenda wazimu, na ukweli ulikuwa ndio huo, Rashidi alikuwa kaingiwa na uchizi. Kumbe wakati huo Rashidi anaingiwa na ukichaa, shangazi yake yule Mama Zena alikuwa yuko kwa mganga wa kienyeji akimroga kijana Rashidi. Alikuwa anamroga akili ili awe mwenda wazimu. Kwa mganga kwenyewe kulikuwa ni porini kweli kweli, kuna tisha, giza lilikuwepo. Giza paliendelea kulifanya patisha zaidi hilo eneo. Ile shangazi huyo, kutokana na jinsi alivyokuwa amedhamiria hasa kumfanyia Rashidi ubaya, alikuwa na ari yote iliyomwezesha yeye kuwepo huko mizimuni. Sasa akiwa huko, Mama Zena alipewa kizizi. Alipewa kizizi na mganga, kisha mganga akamwambia kwamba anuie kumtokomeza Rashidi na kisha atupe hicho kizizi kama ishara ya kumpoteza Rashidi, atokomee kusikujulikana. Basi Mama Zena alishika kile kizizi na mganga na kuanza kukinuia kwamba ninataka Rashidi apigwe na ukichaa na ukichaa wake umpande hivi kwamba apotee na atokomee mbali mbali sana na asirudi tena na asipatikane tena. Sasa baada ya kusema maneno hayo, alikitupa kile kizizi mbali kwenye vichaka. Naam, wakati Mama Zena akinuia maovu yake, basi Rashidi uchizi wake ulimkolea kichwani na akajinasua kutoka mikononi mwa watu waliokuwa wamemshikilia kumtuliza. Alitoka ndani mwao mbio mbio na kuanza kukimbia. Alikuwa anakimbia hovyo hovyo kwenye njia za kijijini, huku mamake na watu wengine wakijaribu kumfukuzia, lakini bila mafanikio. Hadi ilipoweza kuchomoza jua la asubuhi, wanakijiji walikuwa hawajampata Rashidi na hakuna aliyejua kwamba kakimbilia wapi. Basi hivyo ndivyo Rashidi alipata ukichaa na akatokomea asipatikane tena na ndugu zake. Lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa mama yake na Rashidi. Kwanza alichanganyikiwa na alishindwa kuelewa ni janga la namna gani lilimpata mwanae. Hakuna polisi wala mtu aliweza kumpata Rashidi. Miaka na miaka ikapita. Bi Aisha aliumia sana kwa kila kilio, na alifanya sala akiamini kabisa kupitia dua zake kwa kumwombea kwa Mungu kijana wake, basi angeweza kumsaidia mwanae kuweza kuonekana tena, ila wala halikutokea hilo. Alimwaza sana mwanae na akamkumbuka jinsi alivyokuwa amemlea, hasa kusahau ule usiku wa mwisho kabla hajapatwa na ukichaa. Alikumbuka ule usiku jinsi Rashidi alivyomwambia kwamba anampenda, na alikumbuka jinsi Rashidi alivyoahidi kufanya vizuri ili kumtoa kimasomaso siku moja na kuagana na dhiki zilizokuwa zimetamalaki kwenye maisha yao. Aliwaza sana Bi Aisha hadi ilifikia hatua ya kuweza kukufuru na kumuuliza Mungu, ina maana zile dua na sala za kumwombea afanye vizuri na kule kufaulu kwake kote kulitokea ili tu kunipa tumaini kabla ya janga la kupatwa kwake na uchizi, ili nije kulia zaidi kama ninavyolia sasa. Aliuliza swali hilo Bi Aisha huku akiwa anaangalia juu mbinguni, huku akiwa amepiga magoti chini. Alivalia kanga zake kuukuu, kanga ambazo zilikuwa zimechoka. Mashavu yake yalikuwa yamejaa machozi, maskini Mungu.
Bila kuficha moyo wake, Mama Zena alifurahi. Alifurahi hasa iliyompata Rashidi. Mwanzoni kiunafiki alijitia kwamba akionea huruma. Baadaye alianza kumsimanga wifi yake. Unajua bwana, hata msiba watu ulia alafu wananyamaza, we vipi? Alikuwa akitoa kauli hizo Mama Zena, kauli za hovyo kabisa. Akawa anaendelea kuzungumza na mtu kama onekani mnalia nini? Haya, mkishanyamaza nini kitakachoendelea? Au maisha yatabadilika? Huyo Rashidi apotee. Mnatujezea vilio, tuna simanzi hapa. Kwani umeambiwa hii ndo nyumba ya kuweza kulilia hapa? Imekuwa kama vile mnatuchulia sasa. Maana sasa watu mmekuwa tena, yani ninyi ni kujiliza mtindo mmoja. Yani utafikiri nyinyi ndo wa kwanza kupatwa na matatizo duniani. Wakati wapo watu wengi tu wana matatizo. Tena hata hayo yenu haingizi hata mguu. Alizungumza hivyo Mama Zena, huku Bi Aisha, Sara na ndugu wengine wakiwa wanamsikia. Kauli hiyo ilizua utata sana kwenye familia, hivyo kwamba Sara aliweza kupinga. Alipingana kabisa na shangazi yake kabisa kabisa, na kusababisha ugomvi mkubwa zaidi kuwahi kutokea hapo kijijini. Hayo yakabaki kuwa ndo maisha yao baada ya Rashidi kuwa chizi na kutokomea kusikojulikana. Ila sasa kumbe kule kwa mganga, Mama Zena alipewa sharti ya kwamba isitokee hata siku moja kukutana na Rashidi. Kwa maana ya kwamba siku ambayo Rashidi atakutana naye tena ana kwa ana na Mama Zena, basi ule uchizi utahama kutoka kwake na kuhamia kwa Mama Zena.